Menka Mozi alizaliwa Ufaransa, lakini ameamua mustakabali wake wa maisha utakuwa nchini Senegali ambako wazazi wake walizaliwa. Jamaa huyu mwenye umri wa miaka 39 ni sehemu ya idadi ambayo inaongezeka ya Waafrika wa Ufaransa ambao wanaondoka Ufaransa wakilaumu kuongezeka kwa ubaguzi wa rangi pamoja na utaifa. BBC Africa Eyes ilichunguza jambo hilo ambalo linajulikana kama ni msafara wa kimya ili kujua ni kwa nini watu kama Bwana Gomis wamekatishwa tamaa na maisha nchini Ufaransa. Raia huyo katika mji wa Paris alianzisha makala ndogo ya usafiri ambao hutoa vifurushi hasa kwa Afrika ambavyo vinalenga wale ambao wanataka kuunganishwa na mizizi ya mababu zao, na ana ofisi nchini Senegali. Nilizaliwa Ufaransa, nilikulia Ufaransa na tunajua ukweli fulani kwamba kumekuwa na ubaguzi mkubwa wa rangi. Nilikuwa na umri wa miaka 6 na nilibaguliwa shuleni kila siku. Bwana Gomis ambaye alienda shule katika mji wa bandari wa kusini mwa Marseille aliambia BBC World Service, ninaweza kuwa Mfaransa lakini pia ninatoka mahali pengine. Mamake Bwana Gomis alihamia Ufaransa alipokuwa mtoto mchanga na haelewi shindikizo lake la kuacha familia pamoja na rafiki kwenda Senegali. Siendi tu kwa ajili ya ndoto hii ya Kiafrika, anaeleza, akiongeza kuwa ni mchanganyiko wa wajibu ambao unahisi kuelekea katika nchi ya wazazi wake na pia kutafuta fursa. Afrika ni kama sehemu wakati wa zamani, nadhani ni bara la siku zijazo. Ni pale tu ambapo kuna kila kitu kimesalia kujengwa. Uhusiano kati ya Ufaransa pamoja na Senegal, nchi yenye Waislamu wengi na koloni la zamani la Ufaransa ambayo hapo zamani ilikuwa ni kitovu muhimu katika biashara ya utumwa ambayo ilivuka Atlantiki, ni mrefu na ni mgumu. Uchunguzi wa hivi majuzi wa BBC Africa Eyes ulikutana na wahamiaji nchini Senegali walio tayari kuhatarisha maisha yao katika vivuko hatari katika bahari ili kufika Ulaya. Wengi wao wanaishi nchini Ufaransa ambako kulingana na ofisi ya Ufaransa ya ulinzi wa wakimbizi pamoja na watu wasio na uraia OFPRA, idadi kubwa ambayo imerekodiwa iliomba hifadhi mwaka jana. Takribani watu 142,500 waliomba hifadhi na karibu theluthi moja ya waomba hifadhi wote walikubaliwa. Haijabainika ni wangapi wanataka kufunga safari ya kurudi Afrika, kwani sheria ya Ufaransa inakataza kukusanya data kuhusu rangi, dini pamoja na kabila. Lakini utafiti unasema kwamba raia wa Ufaransa waliohitimu sana kutoka katika asili ya Kiislamu, wengi wakiwa watoto wa wahamiaji, wanahama kimya kimya. Wale waliokutana nao walituambia kwamba mitazamo kuhusu uhamiaji inazidi kuwa ni migumu nchini Ufaransa, huku vyama vya mlengo wa kulia vikiwa na ushawishi zaidi. Tangu kuteuliwa kwao mwezi uliopita, Waziri Mkuu Michel Barnier pamoja na Waziri wa Mambo ya Ndani Bruno wameahidi kukabiliana na uhamiaji ulio halali na wa haramu na kushindikiza mabadiliko katika sheria ndani na katika ngazi za Ulaya. Fanta Garesi ameishi Ufaransa maisha yake yote. Anaendesha kituo chake cha uuguzi huko Villeneuve, kitongoji cha nje cha Paris, lakini pia anapanga kuhamia Senegali alikozaliwa mama yake. Kwa bahati mbaya, kwa miaka michache sasa nchini Ufaransa tumekuwa tukihisi usalama ukipungua. Ni aibu kusema, lakini hiyo ndiyo hali halisi, kijana mwenye umri wa miaka 34 aliambia BBC. Anasema kuwa mama asiye na mwenzi na kuwa na kijana mwenye umri wa miaka 15 kunamaanisha kuwa daima una fumbo hilo dogo tumboni mwako, unaogopa kila wakati. Alishangazwa mwanaye aliposimamishwa hivi majuzi na kupekuliwa na polisi alipokuwa akipiga soga na marafiki zake mtaani. Kama mama, ni tukio ambalo linatia kiwewe. Unaona kinachotokea kwenye TV na unaona kinachotokea kwa wengine. Mwezi Juni mwaka jana, ghasia zilizuka kote nchini Ufaransa kufuatia kupigwa risasi kwa Nahel Merzouk, kijana mwenye umri wa miaka 17, raia wa Ufaransa mwenye asili ya Algeria ambaye aliuawa na polisi. Kesi hiyo bado inachunguzwa, lakini ghasia hizo zilitikisa taifa hilo na kuakisi hali ya hasira ambayo imekuwa ikijijenga kwa miaka mingi kutokana na jinsi makabila madogo yanavyoshughulikiwa nchini Ufaransa. Utafiti wa hivi majuzi wa watu weusi nchini Ufaransa umeonyesha kuwa asilimia 91 ya wale ambao wanahojiwa walikuwa ni waathiriwa wa ubaguzi wa rangi. Kutokana na ghasia hizo, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu alitoa wito kwa Ufaransa kushughulikia masuala ya ubaguzi wa rangi ndani ya vyombo vyake vyote vya kisheria. Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa ilipuuzilia mbali ukosoaji huo, ikisema kwamba shutuma zozote za ubaguzi wa mifumo au ubaguzi unaofanywa na polisi nchini Ufaransa hazina misingi kabisa. Ufaransa pamoja na polisi wake wanapambana vikali dhidi ya ubaguzi wa rangi na aina zote za ubaguzi. Hata hivyo, kulingana na takwimu katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ufaransa, uhalifu pamoja na ubaguzi umeongezeka kwa theluthi moja mwaka jana na zaidi ya matukio takriban 15,000 ambayo yamerekodiwa kulingana na rangi, dini pamoja na kabila. Kwa mwalimu wa shule wa Endrezi ambaye pia asili yake ni ya Kongo, anasema mabadiliko hayo ya kijamii yamezua wasiwasi mkubwa. Mapema asubuhi moja tunaungana naye katika safari yake kupitia jumuiya ya watu wa tamaduni mbalimbali na ya wafanyakazi katika viunga vya Paris. Akiwa na binti yake mchanga, yeye husafiri kwa basi pamoja na gari moshi, lakini anapokaribia shule yeye huvua hijabu yake. Kwa Ufaransa isiyopendelea dini, kuvaa hijabu kumekuwa ni utata mkubwa, na miaka 20 iliyopita wanaovaa vazi hilo walipigwa marufuku katika shule zote za serikali. Ni sehemu ya sababu ambazo zinamfanya Bi Mozeba kutaka kuondoka Ufaransa, akitafuta kuhamia Senegali ambapo ana uhusiano. Sisemi kwamba Ufaransa sio kwangu, nasema tu ninachokitaka ni kuweza kustawi katika mazingira ambayo yanaheshimu imani yangu pamoja na maadili yangu. Nataka kwenda kufanya kazi bila kulazimika kuvuliwa hijabu yangu, anasema mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 25. Utafiti wa hivi majuzi wa Waislamu zaidi ya 1000 wa Ufaransa ambao wameondoka Ufaransa na kwenda kuishi ng'ambo unaonyesha kuwa ni mwelekeo ambao unaendelea. Hatua hiyo inafuatia kilele cha chuki dhidi ya Waislamu kufuatia mashambulizi ya mwaka wa 2015 wakati wapiganaji wa Kiislamu waliwaua takribani watu 130 katika maeneo mbalimbali kote mjini Paris. Hofu ya kimaadili kuhusu kutokuwa na dini pamoja na ubaguzi wa kazi nzito ndicho ni kiini cha safari hii ya kimya. Oliver Ovesta ni mmoja wa waandishi katika ripoti ya Ufaransa You Love It But You Live It, aliambia BBC. Huko Dakar tulikutana na Salamata Conte ambaye alianzisha shirika la usafiri la Bwana Gomes ili kujua nini ambacho kinawangoja wa Afrika wa Ufaransa kama yeye alivyochagua kuhamia Senegali. Bi Conte alibadilisha kazi ya benki yenye malipo makubwa mjini Paris na kuhamia katika mji mkuu wa Senegal, Dakar. Nilipowasili Senegali miaka 3 iliyopita nilishtuka kusikia wakiniita Franchise, mwanamke huyo miaka 35. Nilijiambia sawa, ndiyo ukweli, nilizaliwa Ufaransa lakini mimi ni Msenegali kama wewe. Kwa hivyo mwanzoni tuna hisia hii iwapo tunajiambia jamani, nilikataliwa Ufaransa na sasa ninakuja hapa na pia nimekataliwa hapa. Lakini ushauri wake ni lazima uje hapa kwa unyenyekevu, na ndivyo nilivyofanya. Kuhusu uzoefu wake kama mfanyabiashara, anasema imekuwa ni ngumu sana. Mara nyingi mimi nawaambia watu kwamba wanaume wa Senegali wanachukia wanawake, hawapendi kusikia hivyo, lakini nadhani ni kweli. Wanapata wakati mgumu kukubali kuwa mwanamke anaweza kuwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni, kwamba wakati mwingine mwanamke anaweza kutoa maagizo kwa watu fulani, kwamba mimi kama mwanamke naweza kumwambia dereva aliyechelewa, hapana, si sawa kuchelewa. Nadhani tunapaswa kujidhihirisha zaidi kidogo. Hata hivyo, Bwana Gomes ana furaha anaposubiri uraia wake wa Senegali. Kampuni yake ya wakala ya usafiri inaendelea vizuri na anasema tayari anafanyia kazi mradi wake ambao unafuata, ambao ni programu ya uchumba wa Senegali.